Kufanya ziara kwenye eneo hili la ujenzi wa hospitali ya manispaa ya Ubungo, ambalo jengo hili serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan tayari ishaleta bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hii ya manispaa ya Ubungo, na lengo ni lile lile, kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi wetu. Sasa tumefanya ziara hii, tumeona hatua nzuri za umaliziaji wa jengo hili. La kwanza ni wapongeze kwa maana ya ujenzi bora kabisa na thamani ya fedha inaonekana. Kwa niwapongeze sana, na dhamira ya serikali na maelekezo ya serikali ni kwamba lazima thamani ya fedha na ubora wa miradi uzingatiwe kwenye ujenzi wa majengo yetu haya ya vituo vya huduma za afya, lakini na majengo mengine ya serikali. Lakini pili, tumepata taarifa hapa kwamba bado hatujaanza huduma za afya kwenye hospitali hii, pamoja na kwamba fedha za ujenzi zimekuja zaidi ya mwaka mmoja na nusu uliopita. Kwa hii haijawa habari njema kwa serikali, na nafikiri watendaji tumejadiliana hapa na tumekubaliana kwamba hatujafanya ipasavyo, hatujatimiza wajibu wetu ipasavyo. Lengo lilikuwa baada ya zile fedha kuletwa bilioni 1 na milioni 500, ndani ya angalau miezi 6 hospitali zetu hizi za halmashauri zianze kutoa huduma, angalau huduma za awali za OPD. Na hospitali nyingi za awamu hii zilizopokea fedha Juni 2020 za halmashauri, karibu asilimia 99.5 tayari zinatoa huduma za awali, lakini nyingine zinatoa huduma kwa upana wake. Kwa hiyo natoa maelekezo kwamba kwanza, hospitali hizi za manispaa kama Ubungo, Kinondoni, Temeke na manispaa zote zenye mapato makubwa zaidi ya bilioni 5 kwa mwaka, na nyinyi manispaa Ubungo mna bilioni 20 kwa mwaka, serikali ishaelekeza lazima mtenge asilimia 60 ya fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya kwenda kuendesha na kujenga miradi ya maendeleo ambayo inawagusa moja kwa moja wananchi wetu. Moja, huduma za afya, zahanati, vituo vya afya, lakini pia na hospitali za halmashauri. Lakini pili, miundombinu ya elimu kuanzia chekechea, msingi mpaka sekondari. Kwa hiyo nyinyi mna wajibu wa moja kwa moja ile asilimia 60 kutenga kwa ajili ya kuhakikisha hospitali yetu hii inakamilika. Kwa hiyo nikupongeze mkurugenzi, umekomiti mwenyewe hapa kwamba mna fedha za kuanzia kukamilisha na mtakwenda kutenga fedha kukamilisha sehemu ya majengo ambayo hajakamilika kwenye hospitali ya manispaa ya Ubungo. Lakini pili, niwapongeze na mimi nielekeze ndani ya wiki hizo mbili huduma za OPD zianze hapa. Huduma za mama na mtoto, kliniki za wajawazito zianze kwenye hospitali ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Wakati huo huo, mnakuelekea Disemba 30 mwaka huu, mwe mmekamilisha jengo la mama na mtoto ambalo lina jengo la upasuaji ndani yake, ili sasa kuanzia 30 Disemba huduma nyingine za afya kwenye hospitali hii zianze mara moja. Kwa hiyo naelekeza hili na ninaamini tutalitekeleza kwa nguvu zetu zote na kwa wakati. Na mimi Mwenyezi Mungu akitujalia, mapema Januari, tutawapa tu kama siku mbili tatu baada ya 30 Disemba, tutakuja kutembelea hapa na hatutarajii tena kusikia habari nyingi za kuendelea kuchelewesha huduma za afya hapa. Na viongozi wangu wa chama, sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na tuliwaahidi wananchi kusogeza huduma za afya karibu na wananchi. Na katika ilani ya Chama cha Mapinduzi tunaeleza hospitali ya halmashauri kila wilaya au halmashauri, kituo cha afya katika kata za kimkakati, lakini pia na zahanati katika vijiji vya kimkakati. Na ndio maana tuko hapa sasa. Tukidelay, tukichelewa sana kutekeleza, manake wananchi watatuhoji, mlituahidi hospitali, mmejenga hapa na miaka 2 haifanyi kazi, na wananchi wanahitaji kupata huduma za afya karibu na makazi yao. Kwa hiyo swala hili ni muhimu sana tulitekeleze. Lakini la mwisho niwapongeze sana management kwa ujumla, mkurugenzi na timu yako, lakini pia chama chetu ngazi ya wilaya na ngazi ya kata na tawi, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii, Mheshimiwa diwani, madiwani wote, niwapongeze kwamba angalau tumefika hatua nzuri ya kutafuta hati ya eneo hili, kwa sababu majengo haya yana thamani kubwa na lazima tuwe tuna hati ya umiliki wa maeneo haya ili kuepusha migogoro, lakini pia kuwa na uhakika kwamba tunawekeza katika ardhi ambazo tayari tuna uhakika tunazimiliki kisheria. Kwa hiyo niwapongeze sana na nimetoa maelekezo.
Serikali imetoa maelekezo nchini kote, kila sehemu ambayo tumejenga vituo vya huduma za afya, tumejenga miundombinu ya serikali, ziwe shule na taasisi mbalimbali, ni lazima tupate hati miliki za maeneo husika. Kwa hiyo hili ni agizo, Manispaa ya Ubungo imeanza vizuri, na nielekeze halmashauri nyingine zote, sehemu zote ambazo tunajenga vituo na taasisi mbalimbali za serikali, lazima tuwe na hati miliki ya maeneo hayo, ili tuwe na uhakika na uwekezaji ambao tunauweka, lakini kuepusha migogoro na migongano kati ya taasisi za serikali pia na wananchi.
Naomba nikuhakikishia tu kuneglect mradi, kwa sababu tuliamini tulipotuma barua TAMISEMI tutawekwa kwenye allocation kama hospitali nyingine, lakini kwa kuwa sasa umetutaka tutenge, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye akaunti kuna fedha, kuna milioni 100 ilikuwa tupeleke Mbezi kuanzia kesho. Mheshimiwa Naibu Waziri, kamati zitakaa ziainishe ili tukamilishe hospitali hii ndani ya muda mfupi inavyowezekana, isizidi miezi miwili. Lakini kwa kuwa OPD tulishaanza kuifanyia kazi kwa mapato ya ndani, basi tusichukue hizo wiki mbili alizosema daktari. Kabla ya mwisho wa mwezi tuwe tumejipanga kabisa kuanza kutoa huduma kwenye hospitali hii, lakini ni kuahidi kwamba tutakamilisha, na utuamini kwamba sisi huwa ni waumini wazuri wa kutenga 60% kwenye miradi ya maendeleo. Fedha ipo na hakuna fedha tunayokusanya tukaacha kutenga 60%. Naomba nikuhakikishie tutembelee baada ya mwezi mmoja, utakuta mabadiliko makubwa.
Leo tarehe 24, kwa tuseme Disemba 30 kutakuwa kuna nini hapa kinachoendelea?
OPD yote itakuwa inafanya kazi, lakini pia na majengo mengine. Jengo ambalo tuko nyuma kidogo ni maternity, lakini nalo linasubiri finishing. Kwa kuwa kuna wale wazabuni na mjenzi ni Suma JKT. Nikitoka hapa nitamwandikia barua ili arudi site, na kama kutakuwa na material yote ya kununua basi wataalamu wote wako hapa, tutajitahidi Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kwa hiyo by Disemba 30 majengo yote ilikuwepo maternity limekamilika, huduma za OPD zianze, operating theater iko tayari? Iko kwenye maternity.
Ndiyo.
Kwa hiyo maana yake tuna sababu gani ya kwanza na OPD service peke yake zaidi ya service nyingine zote? Shida itakuwa ni nini? Kama mtakuwa mmekamilisha maternity, mmekamilisha majengo yote, kwa nini tuanze na OPD na sio huduma zote?
Mheshimiwa Naibu alisema kwamba huduma za nje
Baada ya wiki mbili.
ndani ya wiki 2 ndio tutengue tuanze hapa, kwa sababu ni kituo cha msingi tumeshakifanya, lakini maternity pale kunahitajika finishing ambayo haijafanyika, ambayo ndani ya mwezi mmoja inaweza ikafanyika.
Aha.
Kwa hiyo tutaanza hapa, ile tutafanya baadaye.
Sawa, mimi nashukuru. Kwa tumekubaliana hivi, na mwezi wa kwanza mlitoa commitment wenyewe, mmepitisha mwaka mzima. Sasa tusingependa commitment hii tena tuje tupate maelezo tena mengi ambayo yanakwamisha huduma za afya kwenye manispaa yetu ya Ubungo. Kwa la kwanza ni kwamba wiki zijazo mbili mtaanza huduma za OPD. Lakini mkurugenzi umesema mna fedha za kuanza kufanya umaliziaji wa jengo la maternity na umaliziaji mdogo mdogo uliobakia kwenye majengo haya yaliyobakia. Kwa naomba muanze immediately mkamilishe ifikapo 30 Disemba 2021 tuhakikishe sasa huduma nyingi zaidi ya OPD zimeanza hapa. Na wakati huo na sisi tunakwenda kupushi swala la hati ili sasa tuendelee pamoja na mapato yenu mkurugenzi, lakini na TAMISEMI kama fedha itapatikana tuone namna ya kuchangia nguvu zenu kama manispaa kuanza majengo mengine. Lakini priority ni fedha za mapato ya ndani kwa manispaa zote zenye mapato makubwa. Kwa hilo lazima mlivae. Ikija fedha nyingine nyie mmepewa tu support, lakini tunaamini kabisa mkijicommit vizuri mtapeleka fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo ikiwepo vituo vya afya, lakini pia hospitali zetu za halmashauri.